Nikatoka paka pale.
Ukaambiwa njoo.
Angalie kifaranga chako. Nikamwambia mimi nitakuja kesho, njoo angalie, nimekwambia njoo muangalie mtoto wako. Basi bwana mimi nikatoka mdogo mdogo paka sikuwa sio mbali yani. Ni sehemu kama mita 50.
Mm.
Yani nilipokuwa nakaa na nilipokuwa naishi pale.
Nusu uwanja.
Nusu uwanja tu.
Mm.
Basi nikafika. Of course nimefika tu pale nikafungua mlango na muangalia tu mtoto hivi. Sasa ni kama amechukua picha yangu amembandikia mtoto pale.
Imo hii.
Nikajua hii imo hii.
Umefyatua tofali hapo.
Hapo nimefyatua block mwanaume.
Mm.
Nikaona fresh, nikamshika mtoto. Nimshika kama dakika 10. Akaniambia nipe mtoto wangu. Nikawa nimechukua, akaniambia sasa sikiliza.
Mm.
Wewe bwana sikiliza. Kesho nenda Mafinga. Akanipa hela kama 500,000 hivi.
Mm.
Akaniandikia kanunue hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Basi mimi asubuhi nikakucha, nikaenda Mafinga, nikanunua vitu. Tunajua tena watu wenye hela zao bwana.
Mm.
Nikanunua vitu nikavileta pale. Nikafanya usafi nini na nini. Unajua nyumba nini na nini na nini. Nimemaliza akaniambia okay sawa. Stiali sitaki kukuona hapa.
Ah.
Bwana mimi nikaondoka. Nikaendelea kuishi getoni kwangu. Nikajua bado ana kisilani cha mimba. Si unajua na wengi wakasema yule ilikuwa inamsumbua ni nini?
Mm.
Ni mimba.
Mimba
Nikajua mambo yatakuwa yataisha tu fresh.
yataisha. Mm.
Lakini siku tunavyozidi kwenda ndio tunazidi sasa kuwa maadui yani.
Yaani bila sababu tena.
Bila sababu nazidi kuwa maadui. Hata ukienda ukimchukua hata mtoto hivi yani hataki hata umshike mtoto wake. Akwambia mtoto wangu mimi niachie.
Mm.
Kabisa kabisa. Kumbe mimi hata mimi mpaka nilivyofikia hivi leo hivi hapa. Kama mimi mtoto wangu mimi Mungu anisamee, sijui kumshika nusu saa ikaisha mkononi hapa. Yaani ukimshika dakika 10 dakika ngapi? Naomba mtoto wangu arudi kwa mamake.
Karudi kwa mamake.
Ukimchukua mimi kuna siku moja nimemchukua nikatembea naye kuzunguka nyuma ya nyumba.
Mm.
Alo bwana alinitafuta, alinitukana matusi hayo.
Mm.
Mbele za watu, mtoto wangu nani nani. Umeona? Wengi wakasema kwa sababu ni mtoto wake wa kwanza we tulia bado ana wenge bado.
Ana wenge.
Basi ndio ikawa hivyo ndugu yangu, nimeenda nikaona lakini siku tunavyozidi kwenda tunazidi kuwa maadui. Nikaona okay, potelea mbali. Ngoja mimi nikatafute malisho sehemu nyingine. Yeah.
Ikabidi tena uondoke. Kwani wakati ameondoka ulipata kazi sehemu nyingine labda?
Sasa nimepata kazi Ile sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi ile pale nilikuwa na KNCCF, kumbe kilipotoka kile KNCCF tu kile pale.
Mm. Au ulikuwa tu unaishi tu? Mm.
Nikasema ngoja nikatafute malisho sehemu nyingine.
Mm.
Basi nikatoka nikawa nimekuja zangu Dodoma. Huku nikawa nimeenda sasa nilikuwa namtumia karibuni mara tatu. Ukimtumia hela anakuambia mimi sina hela nani. Ananirudishia hela yangu. Anambia mimi hela mtoto, anakuambia rudisha hela, mimi nikwambia mimi sina shida.
Mm.
Kaa hivyo. Kaambia basi mimi karibuni mara tatu hivi. Basi kwa hivyo mimi nikaja hapa. Of course nikaa kama vile yani nikimpigia simu zangu apokei nini hapo, lakini anaposti anafanya nini. Nikaona poa. Okay, haina shida.
Mm.
Basi nikafika Dodoma. Unajua si wanaume.
Mm.
Of course pale mimi moyo wa kupenda nani ulivunjika kabisa.
Kwa sasa mambo ya mapenzi na wewe basi tena.
Mambo ya mapenzi na mimi nikaona hisi hapana hapa.
Mm.
Hapa nitakuja ninywe sumu, nitakuja nijiue, ngoja kwanza nitulie niache.
Mm.
Yeah. Basi nimekuja hapa, mimi nimekuja hapa nikafikia guest moja hivi, kwa brand siwezi kuitaja.
Mm.
Yeah. Nimeingia guest, nimekaa karibuni wiki mbili hivi. Nikawa natafuta kazi. Siku moja nikakutana na mzee mmoja, nikamfanyia kazi vizuri. Akawa amenichukua akasema njoo bwana, njoo ishi nyumbani kwangu Chinyoya huko. Sehemu moja inaitwa Chinyoya.
Mm.
Nimeishi naye kule yule mzee mpaka nikaja nikapata kazi kwenye kampuni moja hivi. Kama mimi unajua mimi ni dereva.
Mm.
Nikapata kazi fresh. Kumbe nikaanza kazi zangu mpaka nikaja nikapanga nyumba fresh.
Mm.
Of course nikasema nilijiapiza kwamba sitakuja kuna nini. Unajua bwana mapenzi sio unajiapiza vitu tunapata dhambi kwa Mungu sisi wanaume bwana.
Kwa wakati huo mawasiliano na Catherine ushasahau, huyu tena huyu mwingine Lilian tena ushafuta kichwani.
Nishasahau. Ya lili nishasahau. Sasa kipindi natoka kule Mufindi ni sasa bwana mimi naona mimi na mapenzi basi.
Mm. Basi. Mm.
Lakini sasa simeingia Dodoma.
Mm.
Watoto wa Kigogo wajui.
Ah.
We watoto wa Kigogo wajui. We nikachanganyikiwa, nimekutana na watoto weusi huko tafikiri majiko ya mkaa huko Mufindi.
Ikaumana tena.
Sasa wakuja kutoa watoto weupe.
Eh. Ah ah.
We nikatoka hapo mimi sijui sasa nimetoka mshamba mshamba kwetu Sumbawanga nikaenda Mlandizi wameendelea nipo ndani ndani nimekuja mjini hapa.
Mm. Mm. Kupila huko ndani ndani, sasa unakuja mjini hapa.
Bwana mimi nikaingia huyo mpaka Dodoma. Nimefika Dodoma nimetulia hivi kutana na watoto wa Kigogo. Kwa sehemu nilikuwa napenda sana kwenda kupiga lunch.
Mm.
Sehemu moja hivi. Basi nilikuwa napenda kupiga lunch, nilikuwa napenda. Nilikuwa hapa walikuwa wanapika vizuri of course. Yeah.
Nikawa naenda pale kula chakula nini. Si unajua tayari maisha nimeanza kujipata.
Mm.
Basi siku moja nimekaa bwana, nikamuona dada mmoja anaitwa Judith. Nikamuuliza dada unaitwa nani? Akasema bwana mimi naitwa Judith. Nikamwambia naweza nikapata contact zako? Akaniambia haina shida, chukua. Kwa sababu yule dada kumbe kwa Ghana. Basi nikamapproach yule dada fresh. Of course yeye nilikuwa nimemzidi miaka kidogo.
Mm.
Nilikuwa nimemzidi kama miaka 7 hivi.
Mm.
Yeah, toka nimezaliwa.
Kwa wakati huo sasa mawasiliano baada ya kutoka kule Mufindi yalikuwa yamekata kabisa.
Amekata na Lilian hamna mtoto akasabago ule.
Mm.
Ah, ile bwana ishaisha.
Kwa hata hataki umsalimie mtoto.
Hamna hata kumsalimia mtoto tu. Umeona? Kwa sababu alijua mimi nitamtaje mtoto. Na alikuwa ananiambia wewe nini, wewe huwezi kulia mtoto.
Huna chochote.
Una chochote? Na nilikuwa sina chochote kipindi hicho. Kumbe nilipokuja Dodoma bwana nilijiapiza kipindi niko kule. Nilipokuja nikakutana nao dada anaitwa Judith.
Mm.
Nikaona kama approach yule dada akakubali. Of course dada mimi na yeye tulipendana sana.
Mm.
Yaani tulipendana mno yule dada.
Kuna kitu umesema Judith alikuwa
Judith of course alikuwa mzuri.
mm. Mhm.
Alikuwa mzuri, twiga twiga kweli.
Mm. Kanyoka.
Kama ni bata ni bata mzinga.
Ah ah.
Mtoto imeenda hewani imetulia, rafiki yangu amekamilika.
Miti mitatu. Ah ah.
Zile tatu.
Eh.
Ah, zimekamilika. Ako nayo. Alafu mtoto ndio yule pale fundi kushona nini.
Mm.
Nikawa nimemzimikia mtoto. Nikasema sasa hapa mimi hii ndio sasa fungu langu.
Akasema sasa yale hayakuwa ya kwangu, hili hapa.
Hili hapa sasa ndio la kwangu hili.
Mm.
Huyu sasa usimwache. Huyu hata sababu hapa nimefika.
Ah. Kwamba hapa nimefika.
Kwa sababu hata Lili kweli hata ikiwa kitokea ndani nyumba inaungua moto, hata kumbeba kukimbia naye nilikuwa siwezi.
Mm. Ah ah.
Alikuwa tandem.
Ah ah. Vitu vyetu.
Alikuwa tandem vitu vyetu vile tandem kweli yani.
Ukiona tunachanganyikiwa.
Ukiona unavuruga unachanganyikiwa.
Mm.
Nikaona tushapata Judith huyu.
Mm.
Huyo. Ukweli siku nanilia. Sikuwa na mashaka.
Mm.
Wiki ya kwanza, wiki ya pili nikamchukua mtoto mpaka kwa mzee ambaye alimpokea pale Kinyoe.
Mm.
Nikafika pale nikawa naongea na mzee. Nikamwambia mzee, huyu bwana binti nimekutana naye.
Mm.
Nishakuadisha kisanga cha Lili kule, lakini sasa huyu sasa mimi naona nitajenga naye maisha.
Huyu sio kama wengine.
Faza akaniambia sasa mimi mtoto mimi namfahamu vizuri na nyumbani kwa mimi nakufahamu vizuri, ni mabinti ambao wana heshima sana.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa baba hapa basi hapa mimi nimeshaokota dodo.
Ah ah.
Kabisa nikamwambia mimi nimeshaokota dodo.
Mm.
Sababu nilikuwa namtania ni mhehe huyo baba ni mhehe huyo. Nikamwambia sawa huyo hapa binti.
Mm.
Akaniambia safi. Basi tukasuka mipango vizuri. Yule binti nilikuwa nikimpigia simu moja.
Mm.
Yaani simu haijaisha sijamaliza kuongea naye kama namwambia aje geto.
Mm.
Anakuambia niko nje tayari, yani kashafika.
Mm.
Yaani acha bwana wewe.
Na yule bwana ufike kashafika mapema mno, anasema asubuhi tu.
Kashafika pale yani. Bwana niko hapa mapema kashafika. Basi bwana. Tukaendelea na mahusiano, tukapanga mipango.
Mm.
Twende kwao, tupeleke nini?
Mm. Kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu, mimi sichelewi.
Chelewi.
Sichelewi. Mtoto alikuwa akimwangalia wale, alikuwa anaona ni wivu bwana.
Ah, sema bwana ukichelewa, ukachelewa utakuta mwana sio wako.
Mwana si wako. Bwana nikapanga mipango, nikamwambia sasa ule mzee ambaye nilikuwa naishi kwake mzee Lini, nikamwambia sasa ule mzee wewe ndio utakuwa babangu.
Mm. Kwa kule mama hajui kama umeshaachana na Lili, kimya kabisa.
We unaanzaje kumwambia?
Na ile ya kwanza kimya.
Ya kasi lini kimya. Ya lili kimya.
Lili kimya.
Ya nataka nimalize mwenyewe kiume, unasumbua wazazi watakupa laana.
Ina
Basi bwana nikatulia.
Mm.
Tukapanga mipango, tarehe imefika fresh. Kachukua wazee wakapeleka kwao mzigo. Wamepeleka mzigo kwao, akazoea akapokea fresh. Binti kauliza akasema bwana mimi yani mimi hapo tayari mwanangu.
Mwana fresh nakubali.
Mimi nakubali.
Mm.
Umeona bwana? Basi fresh bwana. Sasa alipo so wamepeleka vitu kwao kama leo.
Mm.
Kama leo kesho wameshatupangia na mahali kabisa ndio tupeleke mahali.
Mm.
Wiki mbili mbele kuna watoto wadogi wametoka CCP Moshi depo.
Mm. Mm.
Polisi huyo.
Mm.
Kumbe alikuwa ni mshikaji wa nani? Wa Judith.
Mm.
Judith akamtafuta demo akamwambia, bwana mimi nataka niolewe. Na nataka kuolewa. Jamaa akamwambia wewe tulia. Anafanya kazi gani? Mimi askari na sasa mimi nakuoa mimi.
Mm.
Wewe achana naye.
Ah.
Bwana. Namfahamu askari mpaka leo namfahamu.
Kwa afande akaingilia kati.
Kaingilia kati dili mwanangu. Na mimi nikasema kwa hapa mimi nikashafahamu mtoto mzuri kayo, lakini mimi siku nikaendelea kupambana.
Mm.
Bwana akamwambia bwana sikiliza, mimi mwanamke wangu na mkuta mzuri mimi nilikuwa nahudumia.
Mm.
Akamwambia lakini bwana sisi nani Kweli binti akatoka upande wangu akahamia upande wa mshikaji.
Akahamia kwa mshikaji.
Of course niliumia sana.
Na huyo kwa muda gani sasa mlidumu naye kwa muda gani?
Yeah, yani huyo Judith.
Lili. I mean Judith ya.
Judith ilikuwa kama miezi 4 tu.
Miezi 4.
Mimi nataka niende kwao. Sasa kumbe mimi kipindi na approach yeye jamaa yake yuko CCP Moshi, anapiga depo.
Mm. Mm.
Umeona? Umeona? Sasa kumbe Mungu na mimi akanionyesha tena mapema. Yaani yese, of course niliumia nikasema sasa hapa mimi sasa mapenzi basi.
Mm. Ndio fungu la kukosa.
Fungu la kukosa. Sitaki tena hapa.
Mm.
Basi tukatulia bwana, nimetulia. Nikaendelea, of course nilikuwa naumia sana.
Mm.
Nimepeleka vitu kwa wazazi wake wakasema turudishe vitu, nikamwambia hapana, acheni. Mimi nilikuwa vile vile nikusamee.
Mwenye baki navyo tu.
Mimi nikusamee.
Mm.
Sasa kipindi niko na Judith kuna sehemu tulikuwa tunapenda kwenda kula lunch ile sehemu ile.
Mm.
Weekend naenda naye kula lunch. Sasa kuna dada
Unamchukua, unampeleka pale.
Sisi tukifika pale kuna dada alikuwa anatuhudumia anaitwa Rahabu.
Mhm. Ah ah. Ehe.
Kuna dada alikuwa anatuhudumia anaitwa Rahabu.
Ehe.
Basi mimi nilikuwa siachi kwenda pale.
Mm.
Siku moja Rahabu akaniambia, bwana siku hizi unakuja peke yako wakati ukoga unakuja na Judith. Nikamwambia hamna bwana, hivi na hivi, namficha, namwambia huko nyumbani hivi na hivi na hivi.
Mm.
Siku moja nikamwambia ukweli, nikamwambia bwana kiukweli mimi mapenzi basi.
Mm. Ikabidi ufungue kwa Rahabu.
Kwa mimi mapenzi basi, na sitaki mapenzi tena.
Mhm.
Kwa nini? Nikamwambia ukweli, nikamwambia bwana mimi Judith ilikuwa ni 1 2 3 mpaka kwa tumefika, lakini ndio hivyo.
Tumefika. Mm.
Akaniambia kweli? Nikamwambia yeye. Akaniambia da. Akasema alitoa kauli moja, unajua. Alafu unajua wanawake ni wachawi.
Mm.
Ni wachawi.
Na, kivipi yani wachawi?
Wanawake ni wachawi.
Kiaje?
Hey, wakikwambia maneno yao wale.
Mm.
Yaani sisi tusimlaumu Adamu.
Mm.
Yaani sisi tusimlaumu Adamu kule tuna.
Maneno yapi?
Wanawake maneno yao ni ya kichawi. Akikwambia tu kitu wale, ukatai.
Eh.
Mimi nakwambia unaingia kwenye mfumo unajia.
Unaingia kwenye mfumo. Mm.
Basi bwana. Kaniambia sasa mbona anachezea bahati, hiyo bahati ingenikuta mimi. Sasa ukimwangalia Rahabu na Judith, Rahabu ni mzuri kuzidi Judith.
Ah. Ehe. Eh. Eh, eh.
Kona.
Inaonekana Rahabu alikuwa anapenda mapenzi yenu.
Umeona?
Mm.
Alikuwa anapenda penda Rahabu. Nikaona hapa tunafanyeje hapa? Nikamwambia, niliondoka. Kesho yake nikaenda tena akaniambia, sasa akaanza kunitumia SMS zile. Nikaona namba nilikuwa nao, nilikuwa naenda kupiga pale lunch.
Ah, kwa ulichukua namba? Ah, maelekezo tu bana niwekee.
Kifika pale. Basi bwana, ukweli bwana, si tusio tunajiapiza, si wanaume, ni dhambi kujiapiza.
Mm. Mm. Dhambi kujiapiza kwamba mimi sitopenda tena.
Na usio wewe hujakutana na watoto wewe.
Eh, unabadili msimamo.
Hujakutana na watoto Kinyaturu wewe.
Ah, ah, Rahabu huyo sasa.
Rahabu huyo, Mnyaturu mgogo.
Bwana.
Mama Mnyaturu, baba mgogo.
Haya sasa.
Kinachokuja kutokea hapo katikati, pingiliza miwa.
Mhm. Ah, ah.
Basi bwana,
Ehe.
nikamapproach, kaingia kingi. Umeona?
Mm.
Sasa nikaona sasa hao wengine mimi hawa sijui kina Judith nilikuwa sio hiki ndani. Nikamwambia sasa wewe bwana sikiliza, njoo tuishi wote nyumbani.
Mm. Njoo mazima nyumbani hapa.
Njoo mazingira, kwa sababu niliona kama vile ana akili. Kwa sababu ananiambia watu wanakosa bahati, yani bahati ingenikuta mimi na nini na nini.
Mm. Mimi ndo ningepoa kabisa hapa.
Na nikamwambia hey, sasa ndio ambayo nilikuwa nakitaka hichi. Basi bwana akaja getoni. Tulikuwa tunaishi ghetto. Tumeishi ghetto wiki ya kwanza, wiki ya pili fresh. Alikuwa anafanya kazi.
Mm.
Of course tulidumu naye kama miezi 8 hivi.
Mm.
Vizuri kabisa. Nikaona sasa huyu mwanamke ndio huyu.
Niende kwa hapa ulisita kwanza kwenda.
Kasema mwanamke ndio huyu.
Nimepata hapa.
Nimepata hapa. Sasa hata taratibu zingine hapa zote zinaweza zikafanyeje?
Zikaendelea.
Zikaendelea. Basi siku moja nikamuita, nikamwambia mke wangu, siku moja nimetoka nimechukua kamkopo fulani hivi. Nikamwambia mke wangu bwana mimi naishi hapa. Tunafanyeje? Akaniambia mume wangu unajua Dodoma. Alikuwa anapenda sana kuniita mume wangu.
Mm.
Akasema Dodoma
Kwa hiyo mlikuwa tayari mmeshajiaminisha nyinyi. Wala hamkusubiri wazazi.
shajiaminisha. Tunaamka pamoja nini vizuri.
Eh.
Akaniambia Dodoma ili upate kitu kizuri na uishi kwa kurelax vizuri kwa kujiachia, lazima uwe na sehemu ya kulala.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia kwa tunafanyaje? Akaniambia sasa sikiliza, mimi kule kwa dada yangu kule Ntyuka kuna sehemu kuna mtu anauza kiwanja, twende bwana.
Mhm. Mm.
Tumekucha asubuhi yake msio tukaenda kulipia kile kiwanja.
Mhm.
Nikajua mwanamke si ndio huyu?
Mm.
Mwanamke ndio huyu wa kuishi naye. Tukalipia kiwanja fresh. Basi tukakaa tukabaki na kasalio fulani. Siku moja tumekaa, jamaa mmoja akaniambia, akanipigia simu, bwana uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani. Bwana kuna kigari kinauzwa hapa bei ndogo sana. Na yeye kwa nanilia kinakufaa shilingi ngapi na nini?
Mm. Bye. Mm.
Nikamwambia Rahabu, Rahabu akasema hamna shida, kama nani kipo hiyo ni chukua.
Chukua.
Kuliko kununua pikipiki, chukua hicho.
Mm.
Bei ilikuwa ndogo tu. Hadi bei hata pikipiki mpya ifiki.
Mm.
Sababu ule mtu alikuwa kama vile ananipa.
Mm.
Ananiambia nipe 2,500,000.
Mhm.
Nikaona ngoja nichukue, nikamshirikisha Rahabu, tukaenda fresh, maisha yakaendelea kuwa mazuri. Mimi na Rahabu tunaishi.
Mm.
Basi tunaishi mimi na Rahabu tunaishi. Nikaona sasa hapa yeye kipindi anafanya kazi ratiba zake zikaanza kubadilika.
Mhm.
Akawa anatoka nyumbani saa 12 asubuhi anarudi saa 4 usiku.
Mm.
Nikaona sasa hii changamoto hii.
Mwanzo alikuwa anatoka saa 12.
Mwanzoni alikuwa anatoka saa 1 asubuhi, saa 10 aisha arudi.
Mm. Mm.
Umeona? Nikaona sasa hii changamoto hii.
Kwa baadaye ilivyobadilika mambo ukaona mazito tena.
Nikaona sasa mbona mambo mazito haya.
Mm.
Nikafuatilia kweli kazini kwake kweli anaingia saa 12 asubuhi. Kwa sababu nilikuwa nampeleka na gari mwenyewe asubuhi, asubuhi nampeleka na gari.
Mm.
Jioni usiku saa 4 kama sipo.
Mm.
Bodaboda namfuata kama mimi siku hiyo nimeingia kazini day, jioni namfuata saa 4.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa ndio nikaona nikamwambia sasa bwana mama mtu sikiliza. Haya mambo ishakuwa lutandula.
Mm.
Wewe cha kufanya hapa, wewe kaa nyumbani. Wewe kazi yako itakuwa kula, kulala, kuangalia movie.
Mm.
Akaniambia, nikamwambia wewe tulia.
Mimi nitashughulikia kila kitu.
Nitashughulikia kila kitu.
Mm.
Sasa mimi napenda muziki, nikamwambia twende dukani. Tukanunua sabufa kubwa nikamwekea ndani.
Mhm.
Nilikuwa na TV ile la chogo ile pale.
Mm.
Tukaenda tukanunua nani TV nyingine.
Ni smart.
Smart TV kaweka ndani.
Mm. Kamsogezea ndani.
Ndani.
Mhm. Ambia sema kingine.
Antulie, yani lengo langu atulie na mimi niache kupapapapa nikumsahau yale.
Mm. Mm.
Akanitii bwana, akasema lakini ngoja nimalizie huu mwezi afu mambo ya fresh.
Mm.
Kaambia poa. Kweli bwana, mwezi ulipoisha kaacha ile kazi kweli. Akakaa nyumbani. Basi tumeendelea kuwa naye, tumeendelea kuwa naye, tumeendelea kuwa tukapanga mipango kwamba tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 twende nyumbani kwao.
Mm. Nyumbani.
Ila sasa mimi nikaona sasa hapa ina mimi kama huyu mwanamke ananipenda huyu, hebu ngoja nimfanyie surprise au nimtafutie interview.
Mm.
Tunafanyeje?
Na wewe umpime sasa.
Nimpime ananipenda?
Ehe.
Ehe. Nikamtafuta jamaa mmoja anaitwa Kilimboka.
Mhm.
Kaambia bwana Kilimboka, bwana kuna 1 2 3 hivi.
Mm. Mm.
Mimi nikamweleza station ya maisha yangu, akasema hiyo hana shida. Kaambia mimi nakupa namba kwanza, jaribu kwanza kumapproach huyu mwanamke tuangalie msimamo wake.
Mhm.
Basi akamapproach yule mwanamke. Yule mwanamke yule jamaa ambaye nimempanga na approach.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yule demu aniambie mimi kwamba bwana kuna mtu ananifanyeje?
Acha.
Ananitongoza, anatulia tu.
Mm.
Umeona?
Amekausha.
Amekausha tu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mwisho wa siku kawa hivyo, akaja akamuita siku moja kwenye interview. Fanya interview, demu akauliza maswali. Hajui chochote kile.
Mm.
Ananiambia bwana mimi na mpenzi wangu.
Mhm.
Mpenzi wako anaitwa nani? Asema anaitwa Gabriel. Hapo kanitaja ndio mimi.
Mhm.
Akaulizwa yuko wapi? Akasema yuko Tabora.
Ah, ah.
Umeona sasa ishi kanyamisha mkoa, yuko Tabora.
Alafu hamisha mkoa. Eh.
Kwa hapo unaishi na nani? Bwana hapa mimi niko naishi na akaficha. Nikamwambia baadaye akabana akasema bwana usema kweli kweli mimi naishi naye hapa.
Mm.
Basi ndio ikawa hivyo, imekuwa hivyo, nikaona ya, lakini yule mwanamke ilikuwa nusu ananipenda.
Yaani mguu nje mguu ndani.
Mguu nje mguu ndani.
Mm.
Iko yani kakaa pale eleweki, kamfikiri chuchunge yani. Yaani hajui anafanyeje.
Mm. Mm.
Katulia. Basi mwana siku hiyo mimi nikamwambia wewe kaa tu nyumbani, katulia. Maisha kaendelea kama kawaida.
Mhm.
Sasa nikaanza kuona. No, of course mimi sicheleweshagi blasa.
Mm.
Mimi nikiona mwanamke sicheleweshagi, ni mimba.
Mm. Imo au umejaliwa.
Imo. Hiyo nimejaliwa. Sicheleweshagi.
Mm.
Kapiga mimba. Kaa vile nikamwambia sasa hapo wewe ndio tulia kabisa, kaa ndani. Kaa tulia, tulee mimba ikue, mtoto atoke kibonge. Akaniambia sawa. Sasa mimi nilikuwa nina mtindo, nikienda kazini asubuhi, sirudi mchana nyumbani mpaka jioni.
Mm. Jioni.
Umeona? Na jioni nikifika naweza kutoka nimenunua chakula kule, nikifika tu pale na nini, wakati mwingine namwambia mimi chakula jioni usinipime hivi na hivi na hivi.
Mm.
Nikawa naona ameanza kubadilika nini?
Tabia.
Tabia naye.
Kila akipata mimba wanabadilika tabia.
Akabadilika tabia, akaanza kubadilika tabia. Sasa hapo hicho kipindi hadi mambo mazuri akaacha kunipa sasa.
Mm.
Karibuni wiki 3 hivi akawa anipi.
Anagoma tu.
Anipi. Bia vipi?
Yaani ukiomba nimechoka au
Hata anipi. Akakataa. Bado jisikia vibaya na changamoto hii.
mm.
Sasa mimi nilikuwa namuacha, nikajua ni hali tu ya kawaida, nikaachana naye.
Mm.
Sasa siku hiyo nimerudi nyumbani, ilikuwa usiku.
Mm.
Yeye yeah, ajui, nikakuta anaongea na simu saa 5 usiku, mimi nimetoka kazini hapa.
Mhm.
Anaongea na simu, kaongea na simu karibu dakika 40 hivi.
Mm.
Sikumsemesha kitu chochote, nikajua mjamzito.
Wakati huo mjamzito. Mm.
Huo mwezi wa 8 2025, mwezi wa 9 2025 mwaka huu.
Mm. Mwaka huu. Mm.
Nikaingia ndani. Nimeingia ndani nikamwambia ulikuwa unaongea na nani? Akaniambia nilikuwa naongea na nani yangu. Nikamwambia sawa. Sijamaliza kumhoji, simu ikaita tena. Nataka nichukue simu nipokee, kama pole simu akawa ametoka nje akakimbia nje. Nikamwambia sasa sikiliza. Wewe ongea na simu huko nje, ukimaliza ulale huko huko.
Usiingie ndani.
Usirudi ndani tena hapa nitakuua.
Ah ah.
Basi yeye kule akaongea. Yule bwana kusema kweli alikuwa ni mpenzi wake.
Mm.
Umeona? Akaongea kule, kurudi ndani anafanya nini usiku? Naelekea saa 6.
Mm.
Akamgongea jirani yangu akanigongea, bwana Labu yuko hapa. Anasema umemfukuza. Nikamwambia ndio, alikuwa anaongea na simu mkataza. Ni kweli? Akaniambia ni kweli, lakini nilikuwa naongea na binamu yangu.
Mm.
Nikamwambia sasa binamu gani anampigia simu saa 6 sasa hivi? Mbona changamoto hii? Yule jirani akatushauri akasema, ingie ndani mlale afu asubuhi mtamaliza.
Mm.
Akasema hapo haina shida. Basi tumeingia ndani tumelala. Asubuhi nikamwamsha vizuri, nikamwambia mimi naenda kazini. Akasema sasa niachie hela mboga, nikamwachia hela mboga.
Mm. Kama kawaida mtoto atoke kibonge.
Kama kaida yangu. Mtoto atoke kibonge.
Mm.
Basi akaniambia sasa mimi leo na hamu ya kula matembele. Nikamwambia utajua utakachonunua. Akaniambia mchana utarudi, nikamwambia mchana sirudi.
Mm.
Wewe piga tu. Basi mimi nikatoka nikaenda kazini. Sijafika kazini kuna kitu nilikuwa nimesahau.
Mm.
Nikawa nimerudi. Nimerudi nyumbani nikakuta anaongea na simu.
Mm.
Anasema okay, usiku mwema, mchana mwema kipenzi changu, uwe na kazi njema. Umeona?
Mm.
Uwe na kazi njema hivi kipenzi changu nini? Kaambia wewe unaongea na nani? Akasema naongea na kakaangu. Kaambia sasa kakako unamwambia kipenzi? Akasema unajua sisi kwetu bwana tunaitanaga tu hivi.
Mm.
Nikamwambia mimi sijapenda. Hebu nipe namba kakako. Sasa kosa ambayo mimi nilifanya, hamna hata ndugu yake mmoja nilikuwa namfahamu.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Nilikuwa kunipa namba ilikuwa hataki. Basi nikaona haina shida. Sasa mimi tulikuwa nimepanga kwenda kwao.
Mm.
Hela zote ambazo nilikuwa najiweka za kwa ajili ya kwenda kwao nilikuwa nampa yeye aweke.
Mm.
Na nilikuwa nishamuonyesha sehemu ya kuweka hela. Bwana hizi hela hizi za kutumia hizi hapa ni kwa ajili ya kwenu tarehe 4 kwenda.
Wake up.
Ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Wakati siku nakumbuka ukiangalia tarehe 4 ni siku ya Jumamosi.
Mm. Mm.
Ila utakuwa unatunza hapa. Akaniambia poa. Umeona? Sasa siku hiyo akaniambia mchana utarudi, nikamwambia mchana sirudi. Ni kweli utarudi mchana au tena? Nikamwambia mimi mchana kweli mimi sirudi.
Mara mbili mbili anakuja.
Mara mbili mbili. Sasa mimi sijajua nini, umeona?
Mm.
Yes, mvisi najua yeye kupika pendi.
Mm.
Na kwa siku yake nilikuwa namshauri sana kuhusu maisha. Nikajua da amebadilika. Umeona? Nikamwambia lakini jifunze kupika.
Mm.
Wewe pika, usipende kununua chakula hata kama ni mjamzito. Je, ungekuwa unaishi na mtoto ndani ingekuwaje? Akasema bwana mimi sijisikii kupika. Nikamwambia na shida. Kumbe yule muda anauliza unapika, kumbe ananilia nini?
Time.
Ananilia timing.
Mm.
Yeah. Basi mimi nimetoka nimeenda zangu kazini. Kwa siku nilikuwa naingia mchana. Saa 11 hivi narudi kutoka kazini. Ngoja kuna sehemu nipite nikakuta machinga anauza hivi wa dada kuvaa kiunoni.
Mm. Shanga hiyo.
Mpaka usio useme.
Ah.
Nikanunua 15,000 kalikuwa ni kazuri.
Ah ah.
Nikasema ngoja nimpelekee mama pale.
Maana ukiona viono unajisikia raha burdan.
Na nasikia la.
Mm.
Basi nikachukua nafika tu nyumbani nakuta peupe. Vipi mbona chumba kama kimebadilika? Au kachukua vitu kaviweka chini ya uvungu?
Mm.
Hebu kwanza nichukue maji nifanyeje? Nipashe maji nioge.
Mm.
Naangalia jagi pale hamna la kupashia maji.
Hamna. Eh eh.
Naangalia gesi huku jiko hamna kitu.
Hamna kitu.
Vipi tena hii? Naangalia nachunguza vizuri. Rafiki yangu.
Eh.
Aishaondoka navyo shababu.
Dadadeki. Vyote vishatembea.
Vishatembea.
TV pale.
Baba hamna kitu, kaacha tu sabufa kubwa.
Eh.
Kwa sababu ilikuwa ni sabufa ile kubwa ina spika 6 ile.
Mm.
Nikaona hapa nafanyeje? Sikumtafuta.
Mm.
Nikatulia, nikachukua kasimu kangu kadogo. Nilikuwa nina simu kubwa, nilikuwa imeacha chaji.
Mm.
Nachukua ile simu ile naangalia hivi.
Mm.
Nakuta kama simu ilikuwa imelowekwa kwenye maji. Kabisa inachuruzika hivi maji hivi. Yaani wameloweka kwenye maji.
Mm.
Vipi? Naangalia kwenye simu yangu hivi nimtafute nimpigie. Namba zake kwenye simu yangu kashafuta.
Mm.
Mle ndani tunamokaa nilikuwa nishamwambia sitaki mazoea na majirani.
Mm.
Hamna mwenye namba yake. Da. Nafanyeje hapa? Nikamtafuta ndugu yangu anaitwa Kilimboka.
Mm.
Nikamwambia bwana Kilimboka uko wapi? Ananiambia niko sehemu kazini. Nikamwambia bwana kuna nakuja, nikamfuata. Nikamwambia bwana yule mwanamke wangu kuna 1 2 3 4 5. Akasema lakini namba yake mimi ninayo.
Mm.
Nikamwambia nipe nimpigie. Tukampigia kame akupokea, ikakata.
Amepokea. Akamute.
Mara pili
Mm. Haipatikani.
haipatikani. Nikamwambia bwana kuna mmoja akaniambia sasa bwana tu tukatoa taarifa polisi.
Mhm.
Sisi tukatoka hadi polisi.
Polisi kwa sababu basi nimekuja kutoa taarifa kwanza, kuna mtu ambaye nilikuwa naishi naye simuoni nyumbani na vitu ambavyo, lakini sijui alikoelekea, kumbe ni taarifa ya mtu kutoonekana.
Mm.
Lakini ya pili na kuchukuliwa vitu, kuibiwa vitu ndani.
Mm.
Akasema sawa, nikachukua labi pale vizuri. Umeona? Basi mimi nikaanza kumtafuta makazi kazini kwa alikuwa anafanyia kazi nini, nikachukua karibuni siku 3 siku 4 hivi. Sikuweza kumpata. Sasa siku moja niko kazini napigiwa simu.
Mm.
Halo, wewe ndio Gabriel? Nikamwambia mimi ndio Gabriel. Akasema sawa, mimi ni inspector wa jeshi la polisi.
Mm.
Niko sehemu fulani. Tunakuhitaji hapa kituoni ndani ya dakika 5. Nikamwambia sasa, mimi nikawasha gari nikakimbia. Hapo mpaka kaja gari alikuwa shabeba.
Mm. Wewe una gari tu hauna kadi.
Na gari haina kadi. Vitu kashabeba nini na nini. Basi nikafika pale nikakutana na yule mwanamke. Hapo siku 5 hapo nimepoteza naye, nikakutana naye pale kwa.
Hujui yuko wapi, anaishije, uelewe.
Nikakutana naye pale.
Mm.
Bwana yeye vipi safi? Inspector aliniuliza, wewe ndio Gabriel, unamjuaje? Nikamwambia huyu mimi sio mpenzi wangu wala sio mchumba wangu. Yaani huyu ni kama mimi mke wangu kwa sababu nimeishi naye zaidi ya miezi 6.
Mm.
Na hivi ninavyokuambia Jumamosi ijayo nitakiwa twende kwao tukatoe nini?
Katoe taarifa, nijitambulishe, nitoe posa.
Tukatoe posa, tujitambulishe, umeona, na kila kitu mpaka hela za nini alikuwa nazo yeye mwenyewe na alikuwa anatunza yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Sasa bwana basi yukaja kushtaki, anasema kwamba nini?
Mm.
Unamtafuta kwamba kesi ya uzalishaji kwamba amekuibia vitu vyako. Nikamwambia ndio. Nikamwambia kweli mtu kaondoka na vitu vyangu. Haiwezekani mtu eti mwizi aje abebe hadi kijiko ndani.
Mm.
Umeona? Hivi tukachukua yeye na hivi na yeye alienda kunishtaki pale.
Mm.
Basi mambo ndio akaenda hivyo, tukakaa tukaongea naye. Kwa kweli ndio hivyo. Yani inaniumiza sana, lakini
Kwa hiyo alivyokuja pale kushtaki pale polisi mlilimalizaje?
nafikiri basi tulimaliza. Yeye kwanza alikataa.
Mm.
Sasa mimi sijavichukua hivyo vitu.
Mm.
Yeye alikataa, sasa mimi sijachukua hivyo vitu. Lakini mimi nikauliza nikasema haiwezekani mwizi aje kuchukua kijiko ndani afu akaacha sabufa 600,000.
Mm.
Haiwezekani. Eti mwizi aje ndani angalie kwenye begi la nguo chini achukue kadi tu ya gari, au vitu vingine aviache.
Mm.
Mwizi aje angalie unapoficha hela, yani tushaga chimbia hela achukue kule, haiwezekani. Yani nani, lakini alikataa.
Mm.
Basi afana sema maliza naye, tukaongea naye tukaongea, lakini aligoma. Akasema ya kuchukua nini na nini. Wakamuuliza sasa kwa nini uliondoka? Hana majibu ya kujibu kama aliondoka.
Mm.
Lakini baadaye ni kwamba kama alikuwa ametoka pale, kumbe kuna kwa mwanaume alikuwa amemrubuni, alikuwa ameenda kwa mwanaume wake. Yeah.
Kwa hiyo ulifuatilia ukamjua mwanaume wake.
Asikufuatilia yeye sema anaishi kwa dada yake, lakini kiuhalisia kwa haraka haraka kuna mwanaume ambaye kwa mara kwanza alisema ni kaka yake.
Mm.
Bora, mara pili kwa dada yake. Sasa unajua yuko na mwanaume alikuwa tu anaishi naye tu hivi.
Mimba.
Sasa mimba hapo ndio kuna walakini. Sasa je, yani mimba kwa sababu sasa mimi nikaanza natafuta evidence zangu. Alikuwa hataki ni ile mwili kile kipindi, anajua anaweza kachanganya damu kwa sababu mimba sio ya kwangu.
Mm.
Anajua kabisa mimba hapa. Na ninahisi kwamba ile mimba sio ya kwangu.
Mm.
Yeah.
Nange bado hajajifungua.
Bado hajajifungua.
Mm. Kadi ya gari.
Yeah. Akaja mimi nilitoa tu ile ripoti polisi, wakaniambia sasa bwana gari itabidi utafute sehemu nzuri ya kuiweka. Kwa sababu anaweza kaja muda wote akaja, kwa sababu kadi ni gari ni kadi.
Mm.
Kumbe iweka tu vizuri usitembee nao gari nini, wewe tulia na umeshatoa taarifa basi haina shida. Yeah.
Bana, kwa hiyo mimba ya tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Yeah.
Kutoka kwa nani yule Catherine, Lilian, afu akaja Judith.
Catherine, Lilian. Judith ndio hakuwa na mimba tu.
Judith hakuwa na mimba yule.
Yeye alikuwa mjanja huyo.
Rahabu.
Rahabu ndio sasa.
Rahabu ndo akaja kukufanyia mavitu sasa.
Sasa Rahabu ndio kanipiga tukio yani. Yaani ukikuja ghetto aliniachia tu kitanda.
Wewe sasa hivi na mapenzi vipi? Yaani mapenzi mwanamke amekuja hivi ukimuona unamuona kama mwanaume mwenzio au mm.
Na ndugu yangu kwa nilichojifunza sasa hivi? Kwanza sasa hivi hata huku chini naweza kusema ifanye kazi.
Kwa nini?
Hata hisia sina mbona.
Wazee unaona viumbe wa kawaida, yani kama wanaume wenzako tu watapita.
Viumbe wa kawaida. Wanakuwa, mimi nakwambia.
Mm.
Viumbe wetu hao wanakuwa.
Mm. Bwana, tuambie vijana bwana, maisha ya mapenzi. Unajua vijana na mapenzi sasa hivi ni kama wamekuwa na uraibu fulani hivi.
Na
Bwana, kuna namna gani sasa wanatakiwa waishi ili yasije yakawaendesha sana?
unajua kwanza mapenzi naweza kusema kwamba cha kwanza ile system ya wazazi wetu wa zamani ya kutafutia mwanamke ilikuwa ni nzuri mno.
Mm. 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 Mm.
Ilikuwa ni nzuri. Mzazi alikuwa hawezi kupeleka kwenye moto.
Mm.
Na sisi wote tunatukuta hivi kwa sababu hatutaki kusikiliza wazazi. Wewe kumbuka kule babangu mdogo aliniambia mwanamke hakufai.
Mm.
Nikaona umeona. Na mimi nikajua Lili hanitaki kwa sababu labda maisha yangu ni magumu na nini. Nikasema ngoja nitafute hela kwa nguvu. Lakini hata kutafuta hela kwa nguvu mwanamke hata umpe kila kitu.
Mm.
Akiamua kutoka ndani anatoka tu.
Anatoka.
Yeah. Yes.
Bwana, hiyo ni story ya ndugu yetu hapa Bwana Gabrieli.
Ni Gabriel, si ndio?
Yeah, Di Maria.
Di Maria mwenyewe. Wewe ni fan wa Di Maria. Bwana, Di Maria ilitokea wapi hilo jina kwanza?
Di Maria. Sasa Di Maria hiyo si kwenye ule nanilia, yule mtoto wangu wa kwanza yule mamangu akasemaga anaitwa Maria. Kumbe kwa sababu mama nani hivi na mimi sasa ngoja niite Di Maria, lakini mtoto wangu abaki la jina la Janeti.
Yeah.
Kumbe nikaanza kusema nikumbuka Di Maria, mpaka leo nakumbuka yule mtoto ambaye nilizulumiwa.
Bwana, kwanza pole sana.
Asante sana bwana.
Lakini pia changamoto hizo ni sehemu ya maisha.
Yeah.
Lakini bahati nzuri, moja ya kitu ambacho kimenishangaza ulikuwa namna maamuzi yako ulivyokuwa unayafanya. Yaani ulikuwa ukipitia hizo changamoto, labda kuna muda ulikuwa unakaa mwenyewe, yani unaanza kujiuliza kwamba nini kinatokea, alafu unaamua kuachana. Yaani kipi kilikuwa kinakupa huo msukumo?
Yeah, yani kichwa kwa nanipa msukumo. Nilikuwa nawaza nakosea wapi. Nilipotoka kwa Catherine nikasema okay, kwa sababu sikuwa mara ya kwanza niona cha kawaida. Mara ya pili cha Lilian nikajua huyu mwanamke anataka kwa sababu mimi sina chochote. Kumbe nikajua huyu mwanamke anataka kwa sababu sina chochote. Ngoja nifanye tafute kazi afu nifanye kazi kwa bidii. Nimefanya kazi nikaja nikampata Judith. Umeona? Judith kweli nilikuwa nampa kila kitu, lakini ndio hivyo naye akapita akarubuniwa na mtu mwingine mwenye sukari ndio anayekula nyama. Si ndio? Nimekuja kwa Labu nampa kila kitu, nimefanya nini, lakini ndio hivi nimekuja kusalitiwa tena na mtu mwingine. Yeah.
Sasa wewe kwa nini ulikuwa unachukua yale maamuzi ya mabaya haraka haraka? Kipi ambacho kilikuwa kinakufanya ujishikilie?
Ujishikilie. Mimi napenda sana kusali blaza. Mimi ni mtu wa kusali sana. Mimi mara nyingi sana nikikaa mwenyewe nikiwa na stress, nakaa nyumbani nakaa nasikiza nyimbo za dini afu nakaa nasema sio mimi wa kwanza. Yaani kinachotokea hiki hapa mimi sio wa kwanza. Umeona, najipanga naanza upya. Yeah.
Unaacha aishe.
Naacha tu yaishe.
So plani zozote labda za kuoa au hivi karibuni kutafuta mwanamke mwingine?
Bado sana brother. Bado mno. Yaani bado sana. Na sidhani tena kwa sasa hivi.
Umri unaenda.
Ni kweli, lakini kwa kupambana kwangu ulipofikia sasa imebaki ni nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo umekubali Lilian abaki na kijana alafu ubaki hivyo hivyo tu kama vile duniani hauna kitu chako.
Baba atakuja mtoto atakuja kumtafuta baba. Ipo tu siku mtoto atamtaka baba. Na atakuja kwa sababu mimi sio mwenye makosa. Mimi sikukataa mimba ile wala sikukataa ule mtoto. Ni yeye mwenyewe tu alisema bwana ndio kutokana na maisha yake basi ndio hivyo.
Lakini hujakata tamaa.
Sijakata tamaa. Yeah, mtoto ninaye huyu yuko nayo akasema ndio hivyo, tunasubiri tuangalie Waarabu atatokaje.
Ni kwamba bado una mashaka pia.
Unaweza kuta lakini sasa isio unaweza kuta Waarabu ndio ni kama hali halili. Ngoja atoke tuone hapa. Huyu sinamuweza.
Au unamweza.
Huyu hata kuchukua hawezi kwenda kunishtaki, lakini wewe angenifunga vihela vyake vile. Sababu hata nguvu za kwenda kumchukua yule mtoto sina, si mtoto miaka 7. Sasa hivi kwanza ndio ana mwaka mmoja na nusu.
Bwana, shukran sana na nikushukuru sana sana.
Asante sana.
Bwana, hili ni funzo kwa vijana, na hii story nadhani yeyote ambaye ataisikia itakuwa imempa funzo kubwa sana.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Neno moja la kuambia Watanzania kutokana na haya ambayo umekutana nayo, vipi ushauri kidogo pia wakati mwingine namna gani bwana wajifunze kutokana na kile ambacho umekutana nacho?
Cha kwanza. Yaani cha kwanza mtu akumwamini ni wewe mwenyewe. Yaani wewe ndio mtu akijiamini peke yako. Si ndio? Usimwamini rafiki, usimwamini nani, usimwamini nani. Kwa sababu mimi maisha yangu yaliumba niliwekeza nguvu nyingi sana kwa mfano kwa mwanamke wangu wa kwanza. Lakini marafiki ndio unakuta hivyo. Lazima tutafute watu ambao wako sahihi kwetu, ambao anapoona kuna jambo fulani la kushirikisha, la kushauri afanye nini. Lakini la msingi kwenye maisha ni kupambana tu. Fanya kazi, Mungu akiamua kwa wakati wake atakuja. Na mimi nakuhakikishia. Sasa hivi hapa akisema tuchukue ndoa 10 hapa, tuzilete hapa, utakuta ndoa ambazo kabisa ni ndoa ambazo kabisa ni kabisa, yani ni ile kabisa Mungu kazipanga, tatu hazifiki.
Tatu hazifiki. Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, ndugu yetu, umesikia kile ambacho amekieleza na amekifafanua kwa uzuri sana. Kitu ambacho natakiwa kufanya ni kuchukua mafunzo. Unajua kuna story ambazo zinatokea watu wanahisi bwana, mimi mbona kama nimeachwa hivi, yani mbona kama hivi Mwenyezi Mungu anioni labda, au maisha yameamua kunitenga. Nadhani changamoto zipo ili tuweze kuzikabili na maisha mengine yaweze kuendelea. So next time kwenye episode nyingine, sijui tutakuwa na nani, lakini naye tutasikia kutoka kwake. Ila kwa leo tulikuwa na ndugu yetu Gilbert, naye ametusimulia kile ambacho alikuwa nacho. So Boy King Kali, mnyama mkali, hivi ndivyo ambavyo huwa nafanya. Hii ni A Digital, nyuma kamera ni Meya Mswahili. Endelea.